Amen. Tumekuwa na series ambayo tumekuwa tukijifunza Influencing Generation. Influencing Generation. Tumekuwa tukijifunza series Influencing Generation. Moja ya kitu ambacho ni cha msingi ambacho kila Mkristo anatakiwa kujua, Mungu amekuita kwa ajili ya kuinfluence kizazi chako. Sema amen. Mungu amekuita kwa ajili ya kufanya nini? Kuinfluence kizazi chako. Kwa hiyo ukiwa mahali popote lazima ujue kwamba you are a generational influencer. Na wewe unaye move na kamera uwe una move vizuri. Usio una move kamera hivi. No, don't do that. Amen. Jamani, ukiwa mtumishi wa Mungu at least wewe unajua kila kitu. So I understand some things. Natamani kila kitu kiwe proper. Amen. Sema amen. Sema amen. Si ndo maana ya generational influencer. Amen. Alright. Tumekuwa tukijifunza kuhusu generation, kuwa generational influencers. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza somo kuanzia siku ya Jumatano na siku ya Alhamis tumekuwa tukijifunza, na leo tunaendelea. Moja ya kitu ambacho Mungu ametuita kama kanisa lake ni kuwa watu wenye ushawishi kwenye kizazi tulicho nacho. Kwa namna rahisi, Mungu ametuita kusababisha watu wamjue yeye kupitia maisha yetu. Chochote ambacho Mungu anakiweka mikononi mwako, anakiweka mikononi mwako ili ushawishi na ushawishi kizazi chako kumjua yeye. Kama Mungu atakuweka kwenye biashara, anataka utumie eneo lako la biashara kuwa na influence kwenye kizazi chako. So hautakiwi kuwa mfanyabiashara wa kawaida. Kama unataka kuwa academician, hautakiwi kuwa academician wa kawaida. So ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwamba wewe uwe generational influencer. Maana yake kizazi chako kishawishike kumjua Mungu kupitia wewe. Kama una dreams za kuwa politician, Mungu anataka uwe politician ambaye ni influencer, ambaye kupitia wewe kuna watu watamjua Mungu. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo mahali popote ambapo Mungu anakuweka, anakuweka akitarajia uwe generational influencer. Unanielewa ninachoongea? Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakutarajia uwe na ushawishi kwenye kizazi chako. Mwambie tena, Mungu anakutarajia uwe na ushawishi kwenye kizazi chako. Maana yake kila position ambayo Mungu anakupa, anataka uwe na sauti kwenye hiyo nafasi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? So kama Mungu anakuweka mahali popote pale, anatarajia uwe na ushawishi. Na tutaangalia maeneo mbalimbali ambayo Mungu anataka uwe na ushawishi. Tutaangalia maeneo mbalimbali ambayo Mungu anatarajia uwe na ushawishi. Na kwa wale ambao mlikuwa hampo siku zote, Mungu awabariki pia. Tunaamini maisha yenu pia Mungu atawahudumia kwa namna yenu. Amen. Amen. Alright. Lakini tulikuwa tumeshaenda mbali kidogo. Na siku ya Alhamisi tulikuwa tumeishia point. Tulikuwa tunaangalia ni namna gani unaweza ukawa na ushawishi kwenye kizazi chako. Namna gani unaweza ukawa na ushawishi kwenye kizazi chako. Tukasema jambo la kwanza ni kufanyaje? Kufahamu mzigo ulioko ndani yako. To understand the burden that is in your spirit. Kufahamu mzigo ulioko ndani yako. Unaweza ukawa na ushawishi kwenye kizazi chako kwa kufahamu mzigo ulioko ndani yako. Sasa mzigo ulioko ndani yako nikazungumza kwa undani siku hiyo, Lazima uwe na uwezo wa kucheck kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lazima uwe na uwezo wa kufahamu Mungu ameweka nini ndani yangu. Kama hautakuwa na ufahamu wa kitu gani Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukaishia kuwa local champion of your business. So kuna watu wameanzisha biashara and they are just local champions kwenye eneo la biashara. Kuna watu wako kwenye politics but they are local champions in the politics. Kuna watu ambao wana influence kwenye maeneo mbalimbali. You can mention it. Labda mimi Mungu ameweka ndani yangu shauku ya kutaka kuwa mwanamitindo. I want to become a designer. You can become a designer with influence of God behind it. Unaweza ukawa influencer kwenye kitu gani kingine? For instance, kila mtu ana kitu chake hapa. Nani ana kitu ambacho sijakitaja hapa na unatamani kuwa hicho? Inua mkono wako. Pengine politics, pengine unatamani kuwa influencer kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you can mention, lakini kitu cha msingi ambacho nataka niseme hapa, check the burden that you have in your spirit. Burden that you have in your spirit ina tabia ya kucommunicate kitu gani ufanye kwenye kizazi chako. Ule mzigo ulioko ndani yako una tabia ya kuzungumza. It is the language of God to tell you, I have called you on this. Ni lugha ya Mungu ya kuzungumza, nimekuita kwa ajili ya hiki. So angalia kile kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kinakufanya uwe settleless, ambacho kinakufanya usitulie. Sometimes ukiangalia biashara na wafanyabiashara waliofanikiwa, ndani yako kuna moto unawaka. Sometimes ukiangalia watu wanaohubiri, una feel the burden kwamba I need to become this one. Sometimes ukiangalia eneo la kufundisha, sometimes kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya kueducate kizazi kwenye maeneo fulani. So you can check the burden that you have. Make sure una ufahamu wa kutosha juu ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na uelewe kabisa ya kwamba hicho ndicho mzigo ambao Mungu amekupa. So ukianza kuelewa hicho, Mungu ataanza kukufundisha kwenye hilo eneo namna gani utaweza kuwa na influence kwenye kizazi chako kwenye hilo eneo. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Mr. Mpatwa. Mungu amemuita kwenye eneo la business. Ana uwezo wa kuandaa mikutano ya kimataifa, anaweza kuarrange na kuorganize. Alafu anasema kupitia hiyo njia, yeye lengo lake ni kucommunicate gospel. So anaandaa platforms za kimataifa, anaandaa platforms za kitaifa ambazo through those platforms ana communicate business, anaongea biashara, lakini at the end of the day lengo lake ni kucommunicate gospel. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Na Mungu amempa influence even in the government. By the grace of God ana move forward, anaendelea kwenda. Lakini kitu gani ambacho kiko ndani yake? Motive alionayo, nataka Kristo ajulikane kupitia this way. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So angalia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho ni peculiar, it is different from others. Alafu elewa ya kwamba Mungu amekuita hivyo na amekuita kuwa tofauti. Umeelewa ninachoongea? Elewa na fahamu Mungu amekuita kuwa tofauti. Wewe haufanani na mtu yoyote. Kwenye lile eneo ambalo Mungu amekuita ni la peke yako. Sometimes ukiangalia mwenzako, yeye anajisikia kama mimi nataka kuwa mhubiri. So every time anachemka kwenye hilo eneo. Wewe ni eneo gani ambalo unaona within your spirit, I feel like Mungu ananisemeshaga kila siku. When I sleep, when I wake up, naona hichi kitu kinanidisturb. Lile eneo Mungu ameliweka ndani yako, na kupitia hicho Sometimes watu wana ignore seed iliyoko ndani yao. Mwingine anajiona mimi nimeitwa kuwa mwalimu wa kawaida tu, mimi nimeitwa kuwa engineer wa kawaida. Hakuna kitu cha kawaida ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes watu wamejigroup kwenye makundi ya kujiita watu wa kawaida kwa sababu they don't know the potential that is within their spirits. Kwa hiyo ndani yako lazima uwe unaelewa mzigo ulionao. Elewa mzigo ulionao. Sema amen kama unanielewa. Amen. Na nikasema utawezaje kufahamu mzigo ulionao ndani yako? Nikasema jambo la kwanza, angalia kitu unachoweza kufanya kwa wepesi. Kuna vitu ambavyo you can do with ease without struggling. Kuna vitu ambavyo ndani yako unafanya kwa wepesi. Kwa mfano, mimi kuhubiri na hubiri kwa wepesi. I don't struggle. I don't struggle to teach. I don't struggle to pray. Ukiniambia leo tuanze kuomba, we can start pray. So I don't struggle in that area kwa sababu that is the calling that God gave me. Angalia kitu gani ambacho Mungu kuna mwingine ameweka biashara ndani yako. Every moment you do business, whether umefanikiwa au hujafanikiwa, but you feel good. So uwe na ufahamu huu kwamba hilo eneo ni lako. Na kuna wengine wanafikiri kwamba kale kakitu ambako kanawasumbua ndani ni kawaida. Sio ka kawaida. Anza kufanya. Na sometimes kuna kitu unakifanya pengine hujui kwamba ndio hicho, ila kuna kitu unakifanyaga kwa wepesi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kama ni kuimba, make sure you sing. Kuna watu wanaimba sio kwa sababu wameitwa kuimba, wanaimba kwa sababu hakuna mtu wa kuimba. Ila kuna watu wana sauti. Au unasemaje Mary? Yes. Kuna watu ambao wameitwa kuimba, it is their calling, na wana sauti na wamekaa, they just relax. Umeelewa? Wamekaa na hawaimbi kama hawapo. So unaweza ukaona kuna watu Mungu amewapa sauti but they don't sing. Na what God is doing always, kama hutumii kitu ambacho Mungu amekupa, anachukua anampa mtu mwingine. Hiyo ndo tabia ya Mungu. Kama Mungu alikusudia akuinue, akufanye star kwenye hilo eneo. Kuna watu wengine tutakuja kujifunza another day. Kuna watu wengine Mungu amewapa neema zaidi ya moja. Mimi naweza kuandika. I know how to write. Najua kuandika. I know how to preach. I know how to pray for the sick. I know how to deliver the oppressed. Najua kuimba na napenda kuimba na ninaandika nyimbo. Umeelewa ninachoongea? Naweza nikaorganize vitu. I can be a leader. Sio lazima nihubiri. Naweza nikaja mahali, I can just be a leader, nikaongoza chochote. Hii ni neema, ni neema kubwa. Sema amen. Na kuna watu ndani yenu Mungu ameweka neema kubwa. Naweza nikafundisha kitu chochote cha topic yoyote. Ni neema. Kuna watu ambao wengine wanaweza kufundisha baadhi ya vitu. I can teach any group. Any group. Kama ni professional, naweza nikawa teach professionals. Nikaja nikawafundisha. Kama ni pastors, I can teach pastors. By the grace of God, kuna some days nimewahi kwenda kufundisha wachungaji. So I know the calling that I have. Mungu amenipa vingi. Kwa naelewa kabisa demand ambayo Mungu atademand kwangu ni ya vitu vingi. So natakiwa nifanye vitu pasipo kujihurumia, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameweka kwangu ni vingi na ninajua for sure atademand vingi. Kuna watu wengine Mungu amewapa karama one gift. Kuna watu amewapa mbili. Kuna watu amewapa tatu. Unaona kama hiki unaweza, unaona kama hiki unaweza, unaona kama hiki unaweza. Manake much time is demanded from you kwenye kuwekeza ili uwe bora. Wangapi wamenielewa? Manake kama hutatoka kwenye kuimba, Mungu atakutoa kwenye kupitia kuhubiri. Kama Hujatoka kwenye kuhubiri, Mungu atakutoa kwenye biashara. Kama hujatoka kwenye biashara, Mungu atakutoa huku. So kuna watu ambao Mungu ameweka vitu vingi ndani yao. Naomba niongeze mic please. Kuna watu ambao Mungu ameweka vitu vingi ndani yao. So make sure una ufahamu wa kutosha kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Hakikisha unaji-equip vya kutosha. Kuna eneo ambalo unafanya kwa wepesi. Make sure you train yourself kwenye hilo eneo. Train yourself. Grow kwenye hilo eneo. Grow. Kuna watu ambao mmekuja hapa mnasoma, sio vyeti vyenu ambavyo vitaenda kutumika kwenye maisha, but ni karama na kipawa kilichoko ndani yako. Inawezekana ikawa ni kuimba tu. Wangapi wanajua waimbaji wengi wamesoma lakini hawatumii vyeti vyao kwenye kuimba? Utafika pale utasema mimi ni Dr. Ipiana, ni doctor wa hospitali. But utakuja pale utainua mikono, you begin to worship and your generation will begin to worship God through you. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna watu ambao Mungu amewapa neema na itakuwa sio cheti chako kitakachokusaidia kwenda kwenye biashara. Itakuwa ni ile neema ya kufanya biashara iliyoko ndani yako. Unaenda sokoni unauza vitu, umefungua duka lako linaenda. Umeelewa ninachoongea? So make sure ya kwamba una ufahamu wa kutosha kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. The greatest mistake that many of us tunalifanya ni kuignore vile vitu vidogo vidogo. So unaweza ukakomana history. Ukija huku utakuta kwenye market we don't talk history. Utakomana geography, utakuta huku kwenye market we don't talk geography. Sometimes kuna vitu tunafanya kwa ajili ya kuplease wazazi au kuplease nafsi zetu kwamba na mimi nimeenda shule. Lakini ukiwa una check kitu kilichoko ndani yako unagundua kabisa niko darasani lakini hiki ninachokifanya sicho. So make sure you grow kwenye kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho una uwezo wa kufanya kwa wepesi. Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Sema amen kama unanielewa. Na kuna watu kupitia hiki ninachozungumza ndio Mungu anafungua akili yako. Kwa sababu sometimes unafikiri kile kitu ni cha kawaida. Begin to exercise it from now. Anza kukitumia kuanzia sasa hivi. Umenielewa ninachoongea? Sema amen. Kwa hiyo make sure unakijua kitu unachoweza kukifanya kwa wepesi na hakikisha unakitumia. Lakini namba mbili, nikasema namna gani unaweza kufahamu mzigo ulionao ni kwa kuangalia kitu ambacho kinakupa kutokutulia wakati unapokuwa ukikiona au ukikitazama. Kuna watu ambao ukiwaangalia sometimes they motivate you. They inspire your spirit. Ukiangalia unakuwa settleless. So you must know ya kwamba I carry something within my spirit. Umeelewa ninachoongea? Na hiki kitu ni hiki. Sometimes kuna biashara, kuna spirit ya business iko ndani yako. Na kila ukiona biashara unajisikia moyo kulipuka. Unasema siku moja natamani kuwa na duka kama hii. Na mimi natamani ningeanzisha kampuni kama hii ya biashara. Lakini ukiangalia mfukoni huna hela. Usiangalie kule kukosa kwako pesa kukubadilishie maono, kukubadilishie kitu ambacho kiko ndani yako. Kuna watu ambao wanaachaga kufanya vitu vya muhimu kwenye maisha yao, wanaanza kufanya vitu ambavyo sio vya muhimu kwa sababu walikosa pesa. Moja ya kitu ambacho nimejifunza, every moment Mungu anapokupa mzigo ndani yako, hata kama una pesa, begin to pray, utapata pesa. Kwa nini utapata pesa? Kwa sababu Mungu mara zote ana provide pesa kwenye eneo ambalo lina maono. Sio ikiwa ni huduma, Mungu ataleta pesa. Ikiwa ni biashara, Mungu atakupa pesa. Make sure una check kitu kilichoko ndani yako ambacho kinakupa kutokutulia. Begin to do it. Anza kuimba. Anza kuimba. Kuna kitu Mungu huwaga anafanya. Sometimes unaweza kuwa unajirekodi, you just record yourself.
Nakumbuka, wangapi wanafahamu Theophilus Sunday? Nimeanza kumfuatilia Theophilus Sunday wakati hajatoka 2018, 2018. Alikuwa anarekodia simu. Anaimba anarekodia nini? Simu. At this moment Theophilus Sunday ambaye tunamzungumzia ni muimbaji wa kimataifa ambaye kupitia sauti yake Mungu analeta uamsho everywhere in the nations. But Theophilus Sunday nimeanza kumsikiliza in those days. Hata mi napenda vitu deep. I love vitu ambavyo ni deep, deep, deep. Kwa hiyo hata kama ni sauti tu mtu anaimba but deep, nilikuwa natumia zile zile sauti zake. Ninapoingia kwenye maombi naweka. I pray, I pray along. Anaimba, I pray along. Lakini in those days alikuwa hajatoka. Ni makelele tu, ukisikia hata ngoma zinazopigwa ni makelele. Umeelewa ninachoongea? But huyu jamaa alikuwa consistent. Consistently. Consistent. Nafikiri baadaye alikuwa anarekodia labda sauti za mixer. Yes. But now ni international figure kwenye eneo la uimbaji. Anza hata kama hauna vifaa, usisubiri, don't wait. Kuna kitu kiko ndani yako, begin to do it. Uko chuoni, anza kufanya. If it is business, begin to do business. Kama ni uimbaji, anza kuimba. Kama ni kuhubiri, begin to preach. Wangapi wananielewa? Sometimes watu wanasubiri, unajua mimi sipewi nafasi, mimi sipewi nafasi. Nenda kahubiri sokoni, kuna nafasi za kutosha. Nobody will question you. Nilipokuwa chuoni nilikuwa nahubiri kwenye magari, nilikuwa nahubiri masokoni, nilikuwa nahubiri popote ambapo najisikia. Hakuna mtu alikuwa ananiuliza why are you doing so? Wangapi wananielewa ninachoongea? So make sure unaelewa mzigo ulioko ndani yako, unakielewa kitu ambacho unaweza kufanya kwa wepesi. Lakini namba mbili, unaweza ukajua kwa kuangalia kitu ambacho kinakufanya usitulie. Every moment kuna mtu ukimwona anakuinspire. Kuna mtu ukimwona anakuinspire. Kuna mtu ukimwona anakuinspire. And unajua kabisa ndani yangu kuna hiki kitu. Anza kutengeneza mazingira ya hicho kitu kuanza kuonekana. Sasa hivi hauhitaji sijui vitu vingi ili kitu chako kianze kuonekana. Wangapi wana simu? Unaweza ukaanza kufanya biashara kwa njia ya simu, si ndio? Yes. Wangapi wanatamani kuimba? Unaweza ukaanza kujirekodi kwa njia ya simu. Nikiwa natunga wimbo, sometimes niko chumbani, either nafanya chochote, kuna wimbo unakuja, nachukua simu, nawasha, naweka recording sauti, naanza kurekodi, na rekodi na rekodi na isave. Baadaye nikitaka kuja kuanza kuirudia, nakuja naisikiliza, pengine nimesahau kabisa, nakuja kuisikiliza, naisikiliza, okay, na nawaita vijana wangu, haya, piga kinanda, nipigieni wimbo. Wanapiga, wanapiga, tayari. Sasa wengine Mungu amewapa na simu, unajirekodi, jiposti. Kuna siku utakutana na mtu ambaye anatakiwa kubariki wakati umejiposti. Umeelewa ninachoongea? Kuna wajinga wapumbavu wengi duniani huko wanajirekodia simu na wanarekodi upumbavu na wanaposti, na wewe ni moja ya follower, unawafollow hao jamaa, ila walirekodia nini? Simu. Wale jamaa hawatulii. Kuna watu wameanza kufanya comedy kwa njia ya simu na sasa hivi ni great comedians. Walikuwa wanarekodia nini? Na ukiangalia comedy nyingi ni za simu. Wangapi wamejuaga hicho kitu? Comedy nyingi hawarekodi kamera. At this moment wana influence kizazi kwa comedy na ujinga. Wengine wana influence wanafanya zinaa. Umeelewa? Na unaenda pale unafuatilia sasa, jamani anachekesha eti alimchukua mchumba wake huyu. Wamekuinfluence hata wewe na wewe umekuwa follower. Kwa nini wewe usianze kufanya? Kaa chumbani kwako kwenye pazia pale pale, unatamani kufundisha neno la Mungu, anza kurekodi clip za dakika moja. Clip ya dakika moja every day unafanya commitment ya kurekodi clip ya dakika moja na unaposti kwa uaminifu. Baada ya miaka 4 mbele, inawezekana unamaliza chuo, Mungu ameshalifanya jina lako kuwa popular. Kila mtu anasema njoo ufundishe, njoo ufundishe, njoo ufundishe. Ulianzia wapi? Chuoni. Wapi? Chumbani kwako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Anza kufanya hata kama kuna mtu mwingine anajua, mi babangu ana hela, ndamiliki hela za babangu. Acha huo ujinga. Kama unafikiri kwamba ndani yako Mungu amewekeza kumiliki hela za babako, utajijua. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo nikazungumza hilo jambo la pili. Leo naomba niende kitu kingine. Nikianza kurudia yale yote ya tuliyomaliza tuta. Okay, twende jambo la pili. Namna gani unaweza ukawa influential? Jambo la pili, tamani kuwa na upekee. Tamani kuwa na upekee. Desire to be different from others. Uwe na shauku ya kuwa wa pekee katika kundi la watu au katikati ya watu. Every day desire to be different from others. Kuna watu hapa, yani hata ninayoongea haya anafikiri kama ni ya kawaida. Haya ninayofundisha ndio yanayonifanya mimi kuwa mimi. Mimi sitaki kuwa kama fulani, mimi nataka kuwa mimi. So I push myself kwenye kile kitu ambacho nakiona mbele. Sitaki kuwa kama wewe, nataka kuwa wa tofauti. Wangapi wananielewa? Utofauti wako ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uwe na influence kwenye kizazi chako. Kuna watu watakutafuta kwa sababu wamekuona wewe ni wa tofauti. Kuna watu watakusikiliza kwa sababu una kitu ambacho wao hawana. Kuna watu watakupenda kwa sababu wanaona you compliment their lives. Kuna watu watakupenda kwa sababu wewe unaimba vizuri alafu wao hawajui kuimba. So wakitaka mwimbaji wanakutafuta wewe. Desire to be different. Kila mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu ana kitu ambacho watu wengine hawana. Mahali popote ambapo pana ushindani ni mahali ambapo wako watu wengi wanaofanya kitu kimoja kinachofanana kwa kila kiwango. Nikitaka kuwa mwimbaji wa tofauti nafanyaje? Naanza kuimba, lakini sio kuimba tu, I begin to pray. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nilipokuwa Bible school nilikuwa ninaimba, na every moment nilipokuwa naimba watu walikuwa wanabarikiwa. Anasema Mbembela, Mbembela, pastor, unaimba vizuri, unaimba vizuri, unaimba vizuri. Nikiimba people worship, fire everywhere nikiwa na worship. Nisikilize, unajua nilikuwa nafanyaje? I used to pray. Naenda ninaomba, I pray, I pray, I pray, I pray. Nikija kwenye kuimba, nikishika mic, you are Yahweh. Hey, watu wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu. Atmosphere inakuwa charged. Atmosphere inakuwa charged. Sasa unaweza ukawa una vocal lakini you lack anointing. Unagusa akili, ugusi nafsi za watu. Umeelewa ninachoongea? Kitu ambacho kinafanya mtu akiondoka hapa, wimbo uliouimba aimbe akiwa bwenini, akiwa anaenda cafeteria anaimba huo wimbo, akiwa analala mpaka anaenda kutafuta huo wimbo, ni nini? Ni that anointing. Hujai kuona kuna watu wana sauti lakini you don't feel. Yaani hata kama wakiimba ni kama unasikiliza tu, then maana yake nini? Maana yake kuna mtu anaweza akaimba na utofauti. Anafanya every moment umwabudu Mungu. Umenielewa? Mara zote napenda kumtolega mfano Boaz Duncan. Sio uzuri wa sauti unaofanya umsikilize. That man carries fire. Akiwa anaimba you feel Hata akiwa na praise unasikia yani jamaa anaimba, sio tu anaimba with anointing. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wanamfahamu Samisola? Yule dada sio function ya sauti tu. Si ndio? Ukisikiliza unakuwa moved. The man carries anointing, the woman carries anointing. Kitu gani ambacho kitakufanya uwe mfanyabiashara ambaye unavuta watu? You are different. It is anointing. Upako unaokuwa juu yako kwenye biashara utakufanya kuwa tofauti. So I do business, lakini nyuma ya business ninayofanya kuna backup ya prayer. I pray then I go to business. Ninaombea bidhaa zangu. Kama unauza vyakula, kama unauza nguo, watu wanasema naomba hizo nguo, naomba uniletee sehemu fulani, naomba uniletee sehemu fulani. Why? You pray for it. Kabla hujapeleka kwenye market, you pray for it. So watu wengine wanauza nguo ile ile, ila ya kwako inakuwa na utofauti. Utofauti unakuja kwa sababu gani? Because there is anointing. Hujai kuona kuna kwaya wakiwa wanaimba au praise wakiwa wanaimba unatamani wamalize. Sasa wanaimba nini sasa? Mungu awasaidie praise team. Sometimes sio swala la kuimba, sio swala la sare. Mnaweza mkavaa sare nzuri alafu at the end of the day no anointing. Na ndio maana kabla hamjaenda kuhudumu mbele za watu, make sure mmeomba vya kutosha. Sio mnakuja sema tunafanya mazoezi, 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 no prayer. Maombi yanatakiwa kwanza yatangulie ya nguvu. Kabla ya siku ya ibada, lisali moja mpaka mawili mmeomba kabla ya kwenda kuhudumu. Na inatakiwa iwe ni culture. Sio kusema we are going to try. No, you are not going to try. Unajua huyu anauwezaga huu wimbo ndio maana tumpe. Sio kwamba huyu anauwezaga huu wimbo. Amebeba mafuta ya siku hiyo. Wangapi wananielewa? Ni utofauti wako ambao utawavuta watu kwenye maisha yako. Na nikwambie, kwenye dunia tulionayo kuna watu wana sura sio nzuri, lakini wana influence kizazi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sio tena unasema unajua yule dada ni mrembo ndio maana anapendwa. Kuna watu warembo hawana ndoa nzuri. Kuna watu ni warembo hawana kazi. Kuna watu ni warembo hawana chochote. Kuna majamani mahandsome hawana chochote. Na kuna watu ukiwaangalia hata sura zao wanasema ila Mungu na yeye. Wakati unasema ila Mungu na yeye, ndio pale unakuja kugundua kuna utofauti Mungu ameweka ndani yao. So angalia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, anza kutafuta utofauti. I know mimi ni miongoni mwa vijana ambao wengi wanahubiri. Amen. Lakini natafuta kuwa tofauti. How? Every moment nafanya vitu kwa ubora. Natafuta nini? Ubora. The first desire that I have ni excellence. Jambo la pili ambalo natafuta ni anointing kwenye kila kitu ninachofanya. Kila kitu ninachofanya, it is anointing every day, every day anointing. Kwa sababu gani? Najua kama kutakuwa na neema ya Mungu nyuma ya kile ninachokifanya, nitakuwa tofauti. Ni shauku nilionayo vijana maelfu ya Watanzania one day wakae wanamtafuta Mungu kwa sababu kuna mtu anamtafuta Mungu anaitwa Mbembela. Ni desire nilionayo kwamba siku moja inawezekana chuo kizima cha UDOM kije kimwabudu Mungu kwa sababu Mbembela amekuja. And we are going there. Sema amen. Hata kama ujui wala utaki, sitaki na consent yako, sawa? Tunajua one day the whole university they will worship God because of us. Sio kwa sababu tuna kitu chochote, but kwa sababu tunatafuta utofauti. Tunaangalia kitu gani ambacho kina lack, alafu tuna focus kwenye hicho, tunajijenga kwenye hicho. Amen. Angalia kitu ambacho kiko ndani yako, anza kujijenga kuonekana wa tofauti. Danieli na wenzie walikuwa ni watofauti kati ya watu wengi, they were different. Ninasoma kozi ya BCom Accounting, ninasoma computer engineering, ninasoma sijui BA something, BA education, nasoma sijui nini. All right. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kiko ndani yako ambacho ukisimama kati ya watu wengi you can stand out kwamba you are the best? Baada ya hapa kwenye maisha tukikutana, je, tukutana, mimi pia bana sijapata kazi. Imagine kuna watu hapa wanamaliza chuo baadaye but still wanafikiria kwamba naenda kuajiriwa. It is good, kuna watu mtaajiriwa, lakini kuna watu mnatakiwa kutengeneza ajira. Mmenielewa ninachoongea? Je, umejiangalia ndani yako ya kwamba kuna ile package ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo dunia inaisubiri, ambayo itakufanya kuwa tofauti? Kuna watu naonaga nilisoma nao hapa hapa UDOM 2013, nimesoma nao hapa. Wananiposti, wanaandika, huyu jamaa alikuwa pastor toka akiwa chuoni. Umeelewa ninachoongea? They write. Alikuwa toka akiwa chuoni anafanya vizuri. Nimemjua, kuna mmoja ni ndugu yangu mmoja nikaa naye room moja, alikuwa anaitwa Jumanne Kazumba. Anaitwa, yes, Jumanne Kazumba. Yeah. So akawa ameniandika pale, huyu jamaa tumesoma naye chuo, akaandika testimony. Nimekaa naye room moja, alikuwa hivi toka. So anapoona message zina, so anasema jamaa kumbe alikuwa serious. So kuna watu inabidi ukiwa unakutana nao waone sura ya tofauti. Wakijilinganisha nao wanasema jamaa, we need your help. Bro, we need your help. Na kuna wengine tena hawatakuwa wewe, inawezekana ukawa ni bosi wao, inawezekana ukawa manager wao, inawezekana ukawa director wao. So angalia kitu unachokifanya, fanya kwa utofauti. Make sure you push it and you do it with the difference. Kuna watu mnaweza mkaanzisha kampuni mkiwa chuoni, na ukianzisha hiyo kampuni utakuja kuwaajiri wale wale ndugu zako unaosoma nao darasa moja. Unaambia nina nafasi ya accountant, just come. Nina nafasi ya mtu wa media, just come. Alafu mwisho wa mwezi wewe unawalipa akalee familia yake. So imagine kuna watu mmekaa nao hapa ni mabosi. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mimi ni wa tofauti. Sema mimi ni wa tofauti. Usitake pressure, wewe ni wa tofauti. Acha kujiona wa kawaida, acha kujichukulia poa, anza kufanya vitu kwa utofauti. Unaimba, imba kwa kumaanisha, kwa kumaanisha kabisa. Niwaambie kweli, kuna watu wengi wana ignore vitu walivyonavyo, wana ignore. Kuna wakati mwingine ukiona mtu ana sauti unatamani ile sauti angekupa wewe, alafu ungeona watu kama wakina Lameck wana sauti, sijui anambembelezea baby gani, I don't know. So sometimes unakaa unaanza kujiuliza what is happening. Umeelewa ninachoongea? Next week nikija nikukute kwenye praise. Wewe Irene niwakute kwenye praise. Na nani mwingine anaimba? Unajua una uwezo wa kuimba. Niwakute kwenye praise. Ukiwa unalalia kipawa ulichonacho, unalalia fursa Mungu alizokupa. Mimi nikwambie ukweli, sasa hivi nina mpango wa kwenda kurekodi. This month ikimpendeza Mungu naingia studio, naenda kurekodi. Yes. This month. Yaani ikiwezekana next week nitakuwa studio naenda kurekodi nyimbo zangu. So imagine, come on. I preach to you. I sing to you. I pray for you. I bless you. I dance. I do that. I do that. At the end of the day, Mungu ana sababu elfu za kuniinua. Kama sijainuka kupitia preaching, ataniinua kupitia wimbo, na nitatoa nyimbo kali. Sema amen. I know. The grace that I have, I know. Nikienda huko, mimi natamani kuona uamsho everywhere. So nyimbo zitakazotoka zitakuwa ni nyimbo ambazo zitakuwa amen. Sema amen. Amen. Okay. Una kipawa Mungu amekupa, make sure that you use that gift that you have. Exercise it, exercise it, exercise it, exercise it. Una uwezo wa kuandika nyimbo, write songs, write songs.